Kutoka nje ya mwili ni kitendo ambacho watu wengi wametamani kukifahamu. Kitendo hiko kwa kitaalam kinaitwa astral projection. Ni ule uwezo wa mtu kutengana na mwili wake kifikra, katika imani husemwa kiroho, na pale ambapo mwili unakuwa umetengana na fahamu zako. Utokaji huu wa nje ya mwili upo wa aina mbili au tatu, na wenyewe ni wa rafli, ambao watu wengi wanafundisha kwa maelezo marefu na mapana, hali ya kuwa ni kitu kifupi tu, na watu wanataka kujua jinsi ya kutoka na mengine kujifunza huko huko. Nitakuletea vitu vichache vya wewe kufahamu ili uweze kutoka nje ya mwili wako na wewe ukaishuhudie dunia hiyo ambayo watu wengine inawezekana ikawa ni simulizi ndefu za kila siku. Katika 100% za wanadamu wote, 65% ni watu wasiojua namna kutoka nje ya mwili wao. 25% ni watu wanaoijua, lakini pia 10% ni watu wanaoitumia. Inasemekana mtu akifa kuna maisha anaenda kuishi, japokuwa imani nyingine zinakataa. Unapotoka nje ya mwili wako unakuwa hauogopi kufa. Unapotoka nje ya mwili wako utapata majibu ya maswali mengi ambayo ulikuwa ukijiuliza, kwa sababu utakuwa umezidi mpaka ubongo wako uwezo wa kufikiri, lakini pia uwezo wa kutenda. Unapotoka nje ya mwili una uwezo wa kwenda hata baharini na ukaogelea kama samaki, lakini pia una uwezo wa kupaa kama puto. Unapotoka nje ya mwili wako una uwezo wa kwenda nje ya mkoa au nje ya nchi ukiwa unakimbia au unapaa. Pia una uwezo wa kuongea na mnyama yoyote yule. Kuna njia mbili za kutoka nje ya mwili wako. Na njia ya kwanza ni kutoka nje wewe binafsi, lakini pia njia ya pili ni ya kutoka nje kwa msaada wa mlio. Kwa kitaalam wanaita binaural beats. Leo nitakupa hatua za kufuata katika njia ya kwanza ambayo watu wengi wanaitumia sana, na leo nitakupa maelezo mafupi tu. Ukiweza kuyafanya haya maelezo kwa ustadi mkubwa, basi utakuwa miongoni mwa watu ambao wana uwezo wa kutoka nje ya mwili wao na kufanya mambo yao kirahisi zaidi. Kitu cha kwanza ni kuoga na kuvaa nguo safi zisizobana. Yaweza kuwa hata night dress ambayo ni laini au nguo yoyote itakayokufanya uwe vema na huru, kwa maana nguo itakayokufanya kuwa very comfortable. Kitu cha pili ni wewe kulala chali, mgongo ukiwa umenyoka vema, huku umefumba macho yako. Hakikisha haukazi mwili wala hufanyi focus yoyote katika mwili wako ili uweze kufanya vema na kwa usawa, lakini zaidi utulivu. Kitu cha tatu, wakati ukiendelea kutafuta utulivu utapata vishawishi vya kujigeuza ama kujitingisha. Sasa usiweke mawazo yako huko. Sasa wewe kitu cha kufanya ni kutoweka wazo lako sehemu yoyote ile, wala usitengeneze picha yoyote akilini mwako. Wewe tulia tu. Kitu cha nne, usitengeneze picha yoyote ile katika ubongo. Usijitikise wala usichezeshe macho. Pia ukiwashwa usijikune. Kitendo cha kufanya hivyo, ubongo utajua kuwa wewe umelala na mwili upo katika system ya ndoto. Kwa hiyo kawaida mtu akilala, ubongo huachiwa ganzi salama inayozuia unapoota unatembea usitembee kweli, au unapoota unapigana usimpige uliyelala naye au kujiumiza mwenyewe. Ukiendelea kujituliza hivyo, ubongo utajua umelala, utaachia ganzi, utaanza kusikia viungo vya mwili wako ni vizito hasa. Ghafla utasikia ganzi mwili mzima, utajikuta hauwezi kuinuka, pia hauwezi kujitikisa wala kuchezesha viungo, na hali hii inatisha, maana unaweza ukajua kuwa utakuwa hivyo hivyo moja kwa moja, lakini hii huchukua sekunde 10 tu. Baada ya hapo ndio ukijitikisa utaweza, ila ukiamka utakuwa hautambui mwili wako, maana utajikuta una miili miwili. Hii hutokea ukiamka na mwili wako wenye ganzi. Cha kufanya, simama kisha tizama juu, utaona anga yote ina rangi ya brown. Pia ukitizama juu ya dari utakuta kamba ambayo utahisi kuishika na itakusaidia kukuvuta kutoka katika mwili ule ambao ulikuwepo mwanzo na kukufanya uelee. Shuka chini kisha tizama mwili wako uliouacha kitandani, utaona kitu kilichokuunganisha na huo mwili kisogoni ambao unaitwa cord. Kitu hicho kimekaa kama kamba ya silver cord. Huu ni utando ambao hukusaidia kukuelekeza njia ya kurudi sehemu ambapo umefanyia kitendo hiko, hata kama utakuwa umepotea ramani katika sehemu ambayo utakuwa umekwenda. Sasa hapo unaweza ukafanya chochote kile, unaweza kwenda popote unapotaka, ila kwa mara ya kwanza unashauriwa usiende mbali na mazingira ya nyumbani kwako. Wewe tembea tu hapo hapo maeneo ya nyumbani kwako, ila ukizoea unaweza ukaenda sehemu yoyote unayoitaka. Vitu vingine ambavyo sio vya kawaida, yani maisha utakayoyakuta yanakuwa ni underworld, unakuwa umeshatoka katika real world. Huko utaona vitu vingine ambavyo sio vya kawaida. Utaona vitu ambavyo watu huwa wanayafanya kwa siri. Hii ni The Story Pack, simulizi nimekupa Voice of Siraji, graphics kafanya Tony Graphics, na hii ni Bongo Digital TV.